Praise God. Praise God again. This is Destiny Kids Service on MBCI under Apostle John Kimani William and Reverend Naomi. My name is Maxwell Kimani and I'm going to lead you through this service. We welcome you from wherever you are watching us, MBCI TV, MBCI Radio, or any social media platform. We are going to start with a word of prayer. Almighty Father, we come before you this day. We give you thanks. We thank you for being together with us. Thank you for protecting us. Thank you for the gift of life. Oh Lord, we pray that continue with this service, your spirit will be together with us. Amen. And now, Psalms chapter 100, verse 1 and 2, it says, "Sing to the Lord, all the world. Worship him with joy. Come before him with praise songs." Now we are going to welcome our worship team who are going to lead us through worship songs.
Hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna
Hakuna oh, hakuna muweza kama wewe.
kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna mweza kama wewe, hakuna mweza kama wewe,
Hakuna hakuna, oh, hakuna baba kama wewe.
hakuna kama wewe, hakuna baba kama wewe, hakuna baba kama wewe,
Hakuna, hakuna, oh, hakuna Mungu kama wewe.
hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe,
Hakuna, hakuna, hakuna mfalme kama wewe.
hakuna kama wewe, hakuna mfalme kama wewe, hakuna mfalme kama wewe,
Hakuna, hakuna, hakuna Mungu kama wewe.
hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe,
Hakuna, hakuna baba kama wewe.
hakuna kama wewe, hakuna baba kama wewe, hakuna baba kama wewe,
Hakuna, hakuna, hakuna muweza kama wewe.
hakuna kama wewe, hakuna mweza kama wewe, hakuna mweza kama wewe,
Hakuna, hakuna, hakuna Mungu kama wewe.
hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe.
Hakuna, oh, hakuna
Today we have three prayer points. We are going to start with thanksgiving and then repentance, then supplication. We are starting with thanksgiving. Father, Lord, we thank you. Tell God thank you for everything that he has done unto you. Tell God thank you. Tell God thank you for he has waken up today. Oh Lord, we give you thanks, we glorify you. Thank you for everything. Thank him, thank him. Continue thanking him. He has been a good God to us. He has been protecting us. Oh Lord, we give you thanks, we thank you. Tell God thank you. Continue thanking him. He has been a good God. He has protected us from all the plans of the devil. We thank you, Father. We thank you, Lord. Thank you for your being together with us. Thank you, Father. Thank God, thank God. Continue thanking him. Oh Lord, we give you thanks. We thank you, Father. You have been together with us. You have been our protector. Father, tell God thank you for even the oxygen that we are breathing. Some people are paying very expensive bills for oxygen in the hospitals. Tell God thank you for the oxygen that we are breathing in. We give you thanks, our Lord. Now we are going through repentance. We Tell God sorry for everything that you have done wrong, knowingly and unknowingly. In school, failing to obey the teachers, failing to obey our parents, saying bad words that God hates, saying things that God hates. Oh Lord, we come before you. We repent of all our sins. We know we are not worthy. The Bible says that we are all sinners, and whoever says he's not a sinner is making God a liar. We know we are all sinners. May you, God, forgive us, Lord. Have mercy upon us. Have mercy upon us. Forgive us for the sins of this nation. We know that we have been sinful, O Lord. Forgive us. Forgive even the sins of our parents, all the sins, O Lord. Forgive us, Jesus. And now we are entering in supplication. We want to tell God to provide us of all our needs, because God is the provider. He is going to provide for all our needs. Provide for us, Jehovah. Provide for us, O King. Provide. You are the provider. You are the one who gives us good health and everything. You are the one who provides for our parents. Oh Lord, we pray that you provide for us everything. And now, let us pray together. Father, Lord, we come before you. We give you thanks for everything. Thank you for the gift of life. Thank you for your being together with us. We thank you for our parents, our siblings, and everyone who is watching us today. We thank you, Jehovah. Father, we pray that you will forgive us of all our sins. We know we are not worthy before you, your eyes, O Lord. Forgive us and have mercy upon us. O Lord, every prayer that is committed unto you, O Lord, may you hear it, O Jehovah. We pray this through Christ our Lord. Amen.
Praise God again. Oh, my name is Emmanuel Rioba and I'm your host. So at this juncture, I want to welcome the praise team as they lead us to the session of praise.
Kwa shangwe, twakusifu milele na milele. Kwa shangwe, milele na
Point, I want to appreciate the praise team. They have led us to good worship, praise songs. Let's appreciate them. At this juncture, I want to welcome the people of presentation as they present for us poems, drama, and Bible verses and songs.
Praise God. Praise God once more. My name is Jason Brighton. I'm in grade 5. I'm born again and I have a memory verse. Welcome. Matthew chapter 5 verse 9. It says, "Blessed are the peacemakers, for they shall be called the sons of God." Thank you.
Praise God. Praise God again. My name is Dorcas Madhani. I am in grade 5, ready to present our memory verse. It's come from book of Psalms 139 verse 14. It says, I praise you because I am fearfully and wonderfully made. Your work are wonderful. Thank you.
Praise God. Praise God again. My name is Peace River Bright. I'm in grade 5. I'm born again and I have a memory verse. Welcome. Psalms chapter 36 verse 7. It says, "How priceless is your unfailing love, O God. People take refuge in the shadow of your wings." Thank you.
Praise God. Praise God again. My name is Purity Modoni. I'm in grade 8 and I have a memory verse from the book of Psalms chapter 3 verse 1 to 8. And it says, I have so many enemies, Lord, so many who turns against me. They talk about me and say, God will not help him. But you, O Lord, are always my shield from danger. You give me victory and restore my courage. I call out to the Lord for help, and from his sacred hill he answers me. I lie down and sleep, and all night long the Lord protects me. I am not afraid of the thousands of enemies who surround me on every side. Come, Lord, save me, my God. You punish all my enemies and leave them powerless to harm me. Victory comes from the Lord. May he bless his people. Thank you.
As proud as a peacock, as brave as a lion, on stage are Kingdom Seekers children, ready and steady to recite a poem entitled
Possessing the Promise of Revival.
Sit back, relax, and enjoy. Be our guest. Welcome.
I can hear the sound of abundant rain afar off, a sign of a mighty revival, the rain of the Holy Spirit. As it was on the day of Pentecost, the invisible shall be visible. Kenyans, discern the times of your visitation, for the time is right for possessing the promise of revival. A nation chosen by God, and prophesy over the years. Let's go down on our knees, pray without ceasing, pushing it up for the interest of our hearts, and seeing nations will come from far and wide. Kenyans, discern the times of your visitation, for the time is right for possessing the promise of revival. Church, let's sanctify our hearts all three saints. Reverence of the Most High God. Arrive your way by your word. Submit yourself to God. Resist the devil and will flee for you. Draw near to God and will draw near to you. Kenyans, discern the times of your visitation, for the time is right for possessing the promise of revival. Stand firm and don't be moved. Time for supernatural is at hand. See, it's happening. Time for refreshing is here with us. Kenyans, discern the times of your visitation, for the time is right for possessing the promise of revival. Kenyans, soon we shall see the supernatural invading the natural. Miracles happening, dead coming back to life, cripples walking, blind seeing, deaf hearing, Done speaking. Believe it, it shall happen. Kenyans, discern the times of our visitation, for the time is ripe for possessing the promise of revival. Shalom. Thank you.
At this point, I want to welcome the teacher. But before I welcome the teacher, I want to take this part to appreciate people of presentation. I want to thank everyone for watching MBCI TV and listening to MBCI Radio. Let's appreciate them as we welcome the teacher. We have to have our notebooks, the Bible, and also don't forget the pen.
Praise God. Bwana Yesu asifiwe watoto.
Amen.
Mimi ni Teacher Francis Ngaruya. Karibuni kwa somo ya siku ya leo. And I have my friends here watajiintroduce starting from Zipporah.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ninaitwa Zipporah Nyakabi.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Terry Nyaguthi wa Shira. My name is Tyler Washeke Bogwa.
Praise God. My name is Helen Hona.
Praise God. My name is Angelo Maina.
How are you? Praise God. My name is Gift Makena and I am born again.
Amen. Karibu Tehila. Tehila atatuongoza kwa maombi. Simama Tehila, utuombee.
Mama. Pray for God. Pray for everyone we love. Pray for our protections. Pray for our land. Pray for our sister. Pray for teacher. Pray for the students. Pray for everyone. This how everyone must be prayed in this world. Amen.
Amen. Tupige Tehila makofi. Yes, sasa tutaanza na wimbo and we have our friend, tumkaribishe Frankie the Bear. Karibu Frankie the Bear. Tusimame tuimbe na wale wako nyumbani pia tusaidiane kuimba this song. Can we start? This little light of mine, I'm gonna let it shine. 1, 2, go.
This is light of mine, I'm gonna let it shine. This is light of mine, I'm gonna let it shine. This is light of mine, I'm gonna let it shine, let it shine, let it shine, let it shine.
Mwanga wangu mdogo nitauangaza, mwanga wangu mdogo nitauangaza, mwanga wangu mdogo nitauangaza,
Mwangaza,
angaza, nitauangaza. Thank you, tukae chini. Yes. Sasa last time tulifundishwa na teacher mgani?
Teacher Lena.
Teacher Lena alitufundisha kuhusu nini? Nani anaweza kumbuka alitupatia story ya nani?
President of the Fear of God.
Ilikuwa story ya nani? King
Josiah.
King Josiah. Who can tell us something small about little about King Josiah?
King Josiah was 8 years old when he became a king.
Yes, anasema King Josiah was 8 years old when he became a king. Nini ingine King Josiah alifanya? Who can remember? Uh-huh.
He was a friend of God and he believed in God always.
Yes, King Josiah was a friend of God and he believed in God always. Na tena akarejesha uabudu wa Mungu wa kweli, si ndio? Now, tulipewa kazi na homework na Teacher Lena, si ndio?
Yes.
Akasema draw and color a scroll with the memory verse in it. Mulichora, let me see. Yeah, let me see yours. Uh-huh. Wow, that is good. Yes. Yeah, you are good students. You have done a good thing. There was a question, which swali ingine ya pili tuliulizwa na Teacher Lena. Retell the story of King Josiah. Ametuambia who were Shaphan and Hilkiah in the story of King Josiah. High priest. Sawa sawa. State three ways. State three ways that we can show respect for God. Uh-huh. Uh-huh. Moja tunaweza kufanya nini?
Praying for others.
Ya kuombea watu. Ingine?
Being obedient.
Being obedient.
Listen to the teacher.
Yeah, listen to the teacher and helping the needy. Sawa sawa. Sasa wanafunzi, sasa tunaenda kwa somo yetu ya leo ambayo we are going to learn about being effective in affliction. Lesson yetu ya leo ni effective in affliction. Wakati unapitia mateso, unasumbuka ama unatusiwa shule ama maybe bullying ama body shaming, what else mtu anaweza pitia?
Abusing.
Yeah, being abused.
Natusiana.
Ukitusiwa unakaa tu unajicompose, yani you are not paying evil with evil. Eti haulipi mabaya kwa mabaya. Being effective even in affliction. I will give you a story about Naaman and the slave girl. Naaman and the slave girl.
Slave girl.
Naaman alikuwa kiongozi wa jeshi la mfalme wa nchi ilikuwa inaitwa Aram. Na huyu Naaman alisaidia huyo mfalme kushinda vita nyingi sana. Si unasikia alikuwa mwanajeshi? Sasa huyu Naaman shida kubwa tena alikuwa nayo, alikuwa na leprosy. Leprosy yani ni ukoma, unakuwa mgonjwa, saa zingine walikuwa na vidole zinaweza anguka, mtu ni mgonjwa sana, hata saa zingine zinakatika kimoja kimoja cha miguu, si ni ugonjwa mbaya sana. Na sasa kulikuwa na kasichana ambako tunakaita the slave girl.
Yes.
Huyu msichana the slave girl, we can find this lesson in 2 Kings chapter 5 verse, kutoka verse 1 to 15. 2 Kings chapter 5 from verse 1 to 15. Wakakuja wanajeshi wa ile nchi wakaabduct. Wangapi wanajua abduction? Mshaona abduction, watu wanakuwa abducted hata kwa TV.
Yes.
Mshaiona?
Yes.
Sasa akaibiwa, akapelekwa nchi ya mbali, anaanza kufanywa slave, anafanyishwa kazi ngumu, kama maybe ni kufua manguo. Slave hawana mshahara. They are not being paid. Kanateswa kwa ile nyumba ya Naaman. Mnaelewa? Then wakati kanaendelea kuteswa na kupitia mambo mazito, haka kasichana kakaona Naaman na kanamhurumia. Si tunasema alikuwa mgonjwa ukoma? Leprosy. Imagine kanamhurumia. Kakaenda kakaambia wife ya Naaman aje, sasa huyu husband yako ama bwana yako kama anaweza akaenda Samaria akutane na mtu wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Elisha, eti anaweza akamponya. He, Naaman kusikia hivyo akasema, he, basi nitaenda. Akaenda akaambia mfalme, oh, eti mimi nimesikia kuna mtu wa Mungu ni kama pastor. Eti acha niende huko ataniponya. Naaman akabeba zawadi na sasa akaenda kule akaambiwa na akaenda na barua akaandikia mfalme wa ile nchi. Alikuwa ametoka kutoka kwa president wao mfalme wa nchi yao, akampelekea mfalme wa ile nchi ya Israel. Akasema, he, huyu naye ananiambia eti nimponye huyu, kwani mimi ni Mungu? Akatoa manguo akararua zote, akararua manguo sasa kwa sababu amekasirika. Sasa the servant of God whose name was Elisha. Elisha akamwambia aje, huyo mtu acha akuje kwangu. Acha akuje kwangu ndiye ajue kuna nabii in Israel. Eti kuna mtu wa Mungu, ni kama kuna pastor hivi, si ndio? Sasa akakuja mpaka kwa gate. Kufika kwa gate ya Naaman, ya Elisha, Naaman kufika kwa gate kwa mlango ya Elisha, Elisha hata hakuenda kumuona, akamwambia aende, akatuma servant. Akamwambia ende umwambie akaoge, ajitumbukize mara 7 kwa mto Jordan. Ya kwanza chubru, ya pili chumbru, ya tatu simseme na mimi, ya nne chumbru, ya tano chumbru, hadi zikafika ngapi?
Saba.
7. Sasa ndio sasa akapona, akakuwa na nguo mzuri, akarudishiwa ngozi yake mzuri, but initially kwanza alikuwa amekatakata kidogo. Sawa sawa. Lakini sasa akapona, akarudishiwa ngozi yake mzuri. Biblia inatuambia eti alipata ngozi kama ya katoto kadogo, ka kijana. Unaona? Nani alisaidia Naaman mpaka akapona? Nani alikuja alimsaidia?
God.
Nani alimwambia wife ya Naaman eti huyu mtu?
The slave girl.
The slave girl. Na haka ka slave girl mnaona kalisaidia huyu na bado kalikuwa kanateseka. Ni kweli?
Yes.
Yes.
Kanapitia we na, ni wangapi wanaweza fanya hivyo? Eti unapitishiwa mambo mazito, we ni slave ama shule maybe ama teacher maybe amekuongelesha vibaya na bado unamuombea ama unambariki. Wangapi wanaweza fanya hivyo hata kule nyumbani?
Me.
Mnaweza fanya hivyo? Sasa eti ukipitia shida bado una bless watu.
Yes.
Unaambia okay, let God bless you. Wacha Mungu na akutendee mema. Si eti kulipa mabaya kwa mabaya.
Yeah.
Sasa hebu sikiza. Tuko na keys to Remain effective. In affliction, being effective in affliction. Acknowledge him even in affliction. Eti jua Mungu wako na hata umuheshimu na unamrecognize hata wakati wa shida. Si eti wakati unapitia shida, eti unasahau maombi, unasahau kutenda mambo mazuri, unasahau kubariki watu. Number 2, inasema being compassion on others. Ukuwe mtu wa kutenda watu wale wengine mambo mazuri. Unakuwa na courtesy, unakuwa mtu mwenye huruma, usifanye dhambi. Being courtesy, eti unaambia mtu excuse me, unaona vitu kama hizo. Ama I'm so sorry. Unaona? Sawa sawa.
Yes.
Ya tatu ni love even your enemies. True overcome evil, love cover multitude of sins. Unapenda hata maadui zako. Tupende mpaka kule nyumbani tunasikia tunapenda maadui zetu.
Our enemies. Yes.
Sasa we have a memory verse. Can I teach you the memory verse?
Yes.
Yes.
In Romans chapter 12 verse 21. Wale tuko nyumbani, fungueni Biblia zenu msome memory verse. Okay, memory verse yetu ya leo, Romans chapter 12 verse 21. Romans chapter 12 verse 21. Everybody,
Do not be overcome by evil, but overcome evil with good.
Again,
Do not be overcome by evil, but overcome evil with good.
Good. Sawa sawa.
Yes.
Eti mabaya yasikufanye, yani usikue eti ushindwe na mabaya. Eti wakati ukienda mahali watu wanatusiana, watu wanaongeleshana vibaya, eti naye sasa ushai umeingizwa mahali pale. Unaanza kufanya kama wao, unaanza kufanya tabia mbaya kama wao. Wewe ukikuta watu wanafanya mabaya, sisi tunawaambia aje? Sisi tumeokoka na hayo mambo hatuwezi tukafa. Eti do not be overcome by evil, but overcome evil with Sawa sawa.
good.
Yes.
Sasa kale kasichana ka slave girl kenye kalikuwa kanafanya kazi kwa Naaman. Si unaona kangefanya mambo mabaya ama kaseme huyu hata wananitesa, hawa hata si marafiki zangu, wacha aendelee kuumia. Si ndio? Si kangesema hivyo?
Yes.
Lakini kwa sababu kana recognize Mungu, kakasema hata kama mimi ni slave, hata kama ninaumia, hata kama ninateswa namna gani, hata kama maybe unajua slave hawako wanalipwa.
Yes.
Unafanya kazi na hakuna mshahara. Na imagine kakamwambia huyu kama anaweza enda Samaria akutane na mtu wa Mungu, hii shida yenye anapitia anaweza pona. Si unaona? Na kalipitia shida kasichana, kanateseka, lakini she was not overcome by evil, but she overcame evil with good.
Yes. Evil. Good.
Sawa sawa. Now, we have a question here.
Yes.
Niulize swali. Who was Naaman and what his condition was? Na hii swali pia wenye mko nyumbani, Naaman alikuwa nani na condition yake ilikuwa ni gani? Ukiweza kujibu hiyo swali uko na 4 marks. Number 2, who informed Naaman about the prophet in Israel? Nani aliambia Naaman kuhusu nabii kule Israeli? Number 3, what was Elisha's instructions for Naaman to be healed? What was Elisha's instructions for Naaman to be healed? Number 4, what happened when Naaman followed Elisha's instruction? Eti Naaman wakati alifuata maagizo ya Elisha kulifanyika nini? Ukiweza kujibu hizo zote utapata hizo marks zote. Sasa this is what is happening. We will have one person at least kidogo anarrate the story of Naaman. Kidogo tu briefly. Ndio watoto wenye wako nyumbani waweze kuona na hata sisi. Nani? Yeah, kindly. Kidogo tu.
Naaman was a commander of the army of King of Aram. Naaman was suffering from a skin disease called leprosy.
Sauti.
Naaman was suffering from a skin disease called leprosy. The servants of Naaman went and kidnapped a girl from Israel. The girl came and worked for Naaman and his wife.
Thank you so much. Tumpige makofi. Si amejaribu? Si amejaribu. Sisi wote tumeshika.
Yes.
Eti kale kasichana kalikuwa ka slave na ndiko kalisaidia Naaman. Sasa now if you want to
Akalisikia vibaya.
Kalisikia vibaya?
Yes,
Kwa sababu ya kuteseka. Yes. Now tungetaka kujua Hauwezi fanya mambo mazuri kuwe kama kale kasichana unasaidia mtu hata wakati unapitia shida kama haujajuana na Mungu. Si ni ukweli?
Yes.
So ni wangapi ambao kule nyumbani maybe haujaokoka na ungetaka kuokoka, unaweza inua mkono wako juu kule nyumbani na wazazi, kama uko karibu na mama yako ama baba yako, wale ambao wangetaka kuokoka, turudie hili ombi nyuma yangu. Semeni, Bwana Yesu,
Bwana Yesu, nimekuja kwako,
nimekuja kwako, ninakiri dhambi zangu,
ninakiri dhambi zangu,
naomba msamaha,
naomba msamaha,
na unioshe kwa damu yako.
Unioshe kwa damu yako.
Nimeokoka.
Nimeokoka.
Na nimeachana na dhambi.
Na nimeachana na dhambi.
Wacha niwaombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa sababu ya watoto hawa ambao wameokoka. Tunakuomba uendelee kuwalinda na kuwazingira na kuwapatia nguvu na uwepo wako. Wapatie roho wako Mungu, na ndio waweze kuendelea vizuri na hata kuachana na dhambi na kuishi kukutumikia. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Yes, kama umesema hilo ombi, kuna hiyo namba iko hapo kwa screen 0110 555 000. Unaweza tutumia message ama utupigie hiyo namba ukisema jina lako na mahali unatoka, na Mungu awabariki. Tunamalizia na wimbo wetu wa Mwanga Wangu Mdogo. Mwanga wangu mdogo nitauangaza, mwanga wangu mdogo nitauangaza, mwanga wangu mdogo nitauangaza, angaza, angaza, nitauangaza. Shalom. God bless you. Tuonane next time.
We will